Historia fupi ya mtoto huyu, ila naomba Mungu anisaidie niweze kuongea. Mtoto huyu aliachwa na miezi 8. Mamake alivyoona amejifungua na mtoto na kichwa kikubwa, tulishauriwa kwamba twende Muhimbili. Nikaenda naye Muhimbili na yule mama yake. Mtoto akawekewa shanti, ana mpira hapo wa kufyonza maji. Kwa hiyo alikaa miezi 6 kule, mimi nilirudi, mimi nikaa miezi 3. Hali ikawa ni ngumu, mimi nikarudi ili nitafute hela, kwa sababu kipindi kile kulikuwa kuna msaada. Hiyo shanti nililipa 800,000, dawa ilikuwa 250,000. Mimi nikarudi kutafuta hela ya kakake. Tukarudi tena na yeye yule binti. Mara ya pili alienda akiwa na miezi 7. Mara kwa mwaka tulikuwa tunaenda mara 3. Alipoenda ile mara ya pili sasa, aliporudi mtoto akiwa na miezi 8 alimwacha. Mimi sikio nilikuwa msibani, nikapigiwa simu na wapangaji kwamba mtoto analia ndani. Kwa hiyo mimi nikatoka pale nikarudi, kweli nilimkuta mtoto ana hali mbaya. Mnavyojua mtoto kichanga. Yaani ndasema kile ambacho nilikikuta. Mtoto nilikuta yani amejipaka kinyesi hadi mdomoni. Nikaondoka naye yule mtoto mpaka polisi. Nikasema mama yake huyu mtoto amemtoroka. Akasema tukupe barua kumtafutia mtoto. Nikasema hapana, hii hela ya kusumbuka niwe nanunua maziwa. Huyu mtoto ametumia maziwa ya Nido, ametumia maziwa ya kopo mpaka hapo. Huyu mtoto anasoma Kambarage. Kwa hiyo Kifuku tunatumia taksi kila siku 5,000, kiangazi tunatumia shilingi 2,000 kwa sababu tunachukua bodaboda. Kifuku watu tunaogopa mvua kwanza, mambo mengi, utelezi, usalama unakuwa mdogo kwenye boda. Lakini kwa sasa tumemsimamisha, tunamfanyia mazoezi kituo kimoja hivi kipo pale Nazareti. Baba huyu amenisaidia sana kumpeleka mtoto mazoezini. Kila siku natumia shilingi 2,000. Tuseme kwa siku natumia shilingi 7,000 kwa sababu yale mazoezi kwa siku shilingi 5,000, bodaboda shilingi 2,000. Kwa hiyo mimi nasema asante pale mlipoguswa, Mungu awazidishie, Mungu awatie nguvu. Naomba mzidi kuniombea. Mimi mtoto sijachoka kumlea mpaka Mungu atakapoamua yeye kunichukua. Lakini mimi napenda mtoto wangu asome. Huyu mtoto anaishi kwa Pampers. Mtoto atembei, ila anaongea kila kitu hapo alipo, na hata kwa dokta anajieleza. Hivyo ilitakiwa mimi niende mwezi wa 7 Muhimbili, nimeshindwa kwenda kwa sababu sina hela. Nikaona nimfanyie kwanza mazoezi kwa sababu alikuwa kama anataka kupooza. Nikaona bora afanye mazoezi kwa sababu unaona hata mkono saizi anaweza kushika kitu, alikuwa hawezi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kukaa saizi, baada ya kufanyia yale mazoezi anatambaa. Labda amshushe ili muone jinsi anavyoweza kutembea. Anatambaa masafa marefu sana.
Mwisho wa siku tunawachia mizigo bibi zetu. Yaani bibi leo badala afurahie matunda ya mtoto wake anaugulia maumivu. Kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya sisi kukosa huruma na kutokuwa na hofu ya Mungu. Niwaombe leo tunapohitimisha mwaka mmoja, wanaume tujali familia zetu. Sisi kama vijana tuthamini wanawake ambao tulionao, tuwapende watoto wetu, haijalishi umepewa mtoto wa aina gani. Sawa sawa jamani? Nimeeleweka vizuri? Kabisa kabisa. Sitarajii kwa mwanauvikanjo yeyote tukaja tukaona kuna changamoto kama hii. Tunatarajia mwanauvikanjo mwenzetu ikitokea changamoto tunasimama pamoja, tunaonyesha upendo wa matendo na kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Utakatifu unatafuta wapi? Utakatifu unatafuta wapi? Duniani, sio wapi? Daima nimekuwa nikisema Huo utakatifu ambao unatafutwa duniani ni kwa kutenda matendo yaliyo mema. Nimeeleweka vizuri? Watakatifu wote ambao tunasoma kwenye historia, ukifuatilia mienendo yao ilikuwa ni kutenda matendo ya huruma, kuwasaidia wahitaji kama hawa, kuwasaidia wagonjwa, na mwisho kila mtu akawa anashuhudia maisha ya wale watakatifu. Leo hii Kigango cha Njombe tumetengeneza historia. Kesho mtu akisimulia kwamba Kigango cha Njombe wana Uvikanjo walikuwa wanatenda matendo ya huruma, watakuwa wanadanganya? Watakuwa wanadanganya? Mwambie mwenzako, mbinguni tutaonana. Kwa sababu ya matendo ambayo tunatenda hapa duniani, kwa sababu historia ya watakatifu wote yanaonyesha kwamba matendo ya huruma yanatupeleka mbinguni. Basi baada ya kusema machache, nimuombe muhasibu popote alipo mtu tutampatia shilingi 300,000, alafu huyu mmoja tutampatia 50,000. Nimeeleweka jamani? Alafu tukitoka tunakwenda na kule, tutaelezana tukiwa tuko kule. Tutakaporudi pia utaratibu kama kawaida kwenye jumuiya zetu, tunapomalizia michango tunakuja pia kuwagusa kwa mara ya mwisho kwa wale ambao wanakuwa bado hawajamalizia michango. Tumsifu Yesu Kristu. Basi karibuni kwa nyimbo ya Nikunjue, mhasibu aweze kukabidhi kwa wapendwa wetu hapa. Karibuni.
Kama kuna wahitaji au kuna msiba mahali fulani, naomba jamani, tujitolee na sisi wanajumuiya kama jumuiya, kama wazazi, tuwaunge mkono hawa vijana. Matendo anayotenda kwa kweli, mimi niliguswa sana siku ile nimeenda nao, nimesafiri nao mpaka Igoma kwenye msiba. Vijana hao wanachanga hela zao, wanatafuta usafiri kumsindikiza kijana mwenzao mpaka huko kwake. Baada ya siku ya pili yake wakaenda Mundindi Ilininda sijui huko, maana ile misiba iliongozana napo, wakakodi usafiri wakaenda mpaka Ilininda.